Media na watu wa Jacaranda wote. Kwa majina ni Nuru Maloba Okanga from Kakamega County to Matungu constituency, Orera Ward. Nataka niongee mambo ambayo inahusu nchi yetu ya Kenya kwa ufupi na kisha nitaondoka. Kwanza nataka niulize huyu mjukuu wa Raila Amolo Odinga ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Najua Ndindi Nyoro, Raila Amolo Odinga sio lazima atokee kwa mtandao aanze kubishana na wewe. Wewe ni mjukuu wa Raila. Na mimi nataka nikuulize kwa sababu wewe ni MP na umesema unataka kuona picha ya Raila Amolo Odinga kama amepigwa na Joe Biden. Uko na smartphone? Na kama huna smartphone, nimeona Gachagua amefungua wifi ya huko Nyeri. Enda huko Nyeri, omba mama mmoja simu, kwa sababu wifi ni free, ufungue picha ziko pale. Nataka niwaambie viongozi wale ambao wanadharau Raila Amolo Odinga in Central, wale viongozi ambao wanadharau Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, itafika wakati, mimi nawaambia ukweli, itafika wakati hata kama sio Raila Amolo Odinga atakuwa, itafika wakati watoto wetu watasoma historia na mtajua mjui. Hiyo ndio nawaambia, kwa sababu mmechukua inji kuwa yenu, mmechukua inji kuwa ya kabila mbili, na hiyo naongea bila uoga. Hamwezi tufanyia madhambi na kila siku mahali mnasimama mnatusi Raila. Tafadhali mimi naomba viongozi wale vijana wadogo, wazee wenu wanaheshimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wazee wenu wale ambao wanajua Raila ni nani wamemheshimu, lakini hao vijana wadogo wale wameingia kwa pawa juzi, wamekuwa mpita mmoja, hata mafi yako haijafika sewage, na unatusi, unakuja kutusi Raila ambaye Raila mafi yake tumekunywa maji hapa Nairobi na imesambazwa Kenya mzima, imeenda mpaka Europe, mpaka Biden amekula mafi yake, na unakuja kutuambia hapa kutusi Raila. Mimi nataka niambie viongozi wa Central, heshimuni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ako na watu wake wale wanampenda. Kama ni mubaya kwa watu wa Central, haijamaanisha Raila ni mubaya kwa Kenya mzima. Tafadhali tuweke heshima. Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro, kama William Samoei Ruto anawatumia kutusi Raila Amolo Odinga, anawaharibia wakati na anafanya mambo yenu ama in siasa in future hamtakuwa na sauti. Mimi nawaomba Ndindi Nyoro, Rigathi Riggy G, tafadhali Riggy G, Riggy G tafadhali, mimi najua wewe ni goon, mimi nakuomba tafadhali badilisha speech, badilisha speech, wachana na Raila Amolo Odinga. Mimi nimekuonya, na kama utaendelea itabidi sasa hii serikali ya Ruto ni kutusi vibaya, mkuje mnishike. Hiyo ndio mnatafuta. Mimi nitakutusi vibaya sana na ukuje uniweke ndani ama uniue, kwa sababu mnajulikana. Mtu akiongea ati fulani atakuua, ati fulani atakuua. My friend, mapua imeangalia chini, hata mapua ya Riggy G imeangalia chini. Hamtatufanyia madhambi mtusi kiongozi wetu ati hatuwezi ongea. Bwana Riggy G, Riggy G tafadhali, na Ndindi Nyoro, nyinyi ndio mmekuwa ati komesha in Central kutusi Raila. Mimi nikomesha kualiko, mimi ndio kiboko yenu, nitawatusi vibaya sana. Msipoheshimu Raila nitawatusi mbaya sana. Tafadhali tuheshimiane na tuweke heshima idumu, lakini kama mwezi dumisha hiyo heshima, mimi ndio najua kuharibu heshima na mimi ndio najua matusi.
Oi, ndugu yangu.
Hamwezi anza kutusi Raila Amolo Odinga kila siku. Hiyo ni onyo. Naonya hii serikali ya William Samoei Ruto, kama mnataka Raila Amolo Odinga mashabiki wako asikasirike, wachaneni naye. Mnafurahianga furugu, mnataka Raila saa zile anaitisha mkutano tuende pale tufuruge, tusipoenda mnasema ameogopa. Hivyo ndio mnataka, hivyo ndio mnataka Ndindi Nyoro, si ndio? Riggy G, unataka hivyo? Unasema tuende, ulichagua, uliambia Wakikuyu akachagua hapa Sakaja. Hivyo ndio, hiyo ndio bangi imekufikisha hapo? Ama unakunywanga nini asubuhi ukienda kwa podium?
Muratina.
Huyu ni bwana wa bishop.
Punguza mratina. Bibi yako ni bishop. Tafadhali huyu mama wa Riggy G anaitwa nani?
Dorcas.
Dorcas, tafadhali enda milimani wiki 2. Fungia bwana yako. Utakapofunga huyu mzee atabadilika. Funga ukiomba. Huyu mtu anaharibu government. Kila mahali anaenda ni kupayuka tu. Nimemsikia sijui amekuwa wapi, amesema wale watapewa viti ni wale ambao walipigia UDA. Yaani hii Kenya, ati hii Kenya Riggy G ameshachukua, ameitake over, iko kwa mikononi ya watu wa Central na Rift Valley. Sasa Kenya ni watu wa Central na Rift Valley. Kabila zingine hatuna uwezo. Si ndio? Hivyo ndio mnataka Kenya ikuwe ya Central na Rift Valley. Si ndio? Riggy G, mna hivyo ndio mmefika hapo. My friend, Central na Rift.